Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo ni moja ya siku ambazo hapa Maisha Club basi itakuwa mambo ni patashika. Of course, ni moja kati ya siku ambazo personally nimepata airtime ya kuweza kufika hapa kabla ya tukio kuweza kuanza, na imenibidi niweze kuchukua baadhi ya maeneo ili muweze kuangalia ni kwa namna gani ambavyo watu wamedhamiria kuhakikisha kwamba wanafika, lakini pia baadhi ya maeneo namna ambavyo wameyapamba, likiwemo eneo ambapo ndo kama red carpet. By the way, ni red carpet ambayo inamwonyesha Meja Kunta pamoja na Lava Lava, na ni red carpet ambapo hapa ni lazima baadaye wakija watapata airtime ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaongea na waandishi habari na wanatueleza pia baadhi ya vitu ambavyo amevipanga kwa ajili ya hii show. Na HAS_BILLION nimejipanga kuhakikisha kwamba nakusogezea karibia kila event ambayo itakuwa inaendelea, so make sure kwamba umesubscribe na umetune in kupitia hapa ndani ya HBTV ili uweze kuona ni nini ambacho kitakuwa kinajiri. Labda kama ufahamu, kuna baadhi ya watu ambao wamepata airtime na watakuwa ni sehemu pia hii event, na ningetamani nikufahamishe baadhi ya watu wachache ambao tayari wameshahusishwa na tukio zima. Wa kwanza tuwezi kumsahau Meja Kunta ambaye yeye ndo mhusika namba moja ambaye ni mmiliki wa wimbo ambao huu wimbo bwana umeleta mapinduzi makubwa sana kwenye mziki, na kwa hapa Tanzania ni moja kati ya nyimbo ambazo zinasikilizwa kuliko kawaida. Na tukiachana na Meja Kunta, pia yupo mtu mwingine ambaye anaitwa Lava Lava, ambaye huyu ndo mtu ambaye amemwezesha Meja Kunta kuweza kupaa zaidi, wakati tunafahamu ya kwamba Meja Kunta aliweza kupaa kwenye wimbo ule ambao aliumba kipindi cha nyuma kidogo. Lakini sasa hivi amekuja na huu wimbo wa Wanga. Ni moja kati ya nyimbo ambazo naweza nikasema tunategemea zitafanya mapinduzi kwa namna moja ama nyingine. Na tukiachana na swala la huu wimbo labda wa Wanga, ningetamani ni kuinform ya kwamba leo tumebahatika kupata exclusive interview na Meja Kunta. Meja Kunta ameweza kutuinform baadhi ya vitu ambavyo vinaenda kujitokeza na akatuambia pia ni nani ambaye ameweza kusisitiza tamasha zima la usiku wa Kwio kuweza kufanikiwa. Meja Kunta anasema kwamba kipindi ambacho Meja Kunta aliweza kumshirikisha Lava Lava na huu wimbo ukaonekana kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo zinaweza zikaja kuwa hit song, basi Diamond Platnumz alipata airtime ya kuweza kukaa nao akawaambia, jamani, sasa hii ni kitu cha chini, inabidi mkipeleka international, ikiwa moja kati ya vitu ambavyo inabidi vipae zaidi na watu waweze kuviona kwa namna moja ya kipekee zaidi, tofauti na vile ambavyo tumezoea. So alivyoweza kuambiwa hicho, bwana Meja Kunta naye hakulaza damu. Alichokifanya ilimbidi tu kuhakikisha kwamba kweli hii inawekwa kwenye mfumo ambao unaweza kuleta mafanikio zaidi, na wakasema ni lazima tuanzishe usiku wa Kwinyo soon. Leo imekuwa ndo ule usiku ambao karibia kila mmoja alikuwa ameusubiria, usiku wa Kwinyo ambao tunaenda kutazama kila ambacho kitakuwa kinafanyika. Mimi right now, kwa sababu nimefika mapema sana, wacha basi nikusogezee baadhi ya maeneo na mazingira ambavyo yanaonekana hapa, tukiwa eneo la Maisha Club jijini Dar es Salaam. Kwa wale ambao labda wanapatikana jijini Dar es Salaam, ni karibu na eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam, kama njia panda fulani hivi ukiwa unaelekea Tegeta ama njia panda ukiwa unaelekea Makumbusho, basi hapa katikati ndipo ambapo ipo hii klabu ambayo unaweza ukaja hapa na ukafanya kila ambacho amkajionea kila ambacho kitakuwa kinafanyika eneo hili. Mimi nikusihi tu endelea kutune in hapa HBTV, make sure tu kwamba umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengere ili uweze kujipatia hii update masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kutune in HBTV, na nitawaacha kwa kuangalia mazingira tu ambapo maandalizi yako yanafanyika like this way.